Fight Night. Asante za nguvu sana kwa TPBRC ikiongozwa na mwenyekiti Patrick Nyembela, lakini wakati huo tunaye Mheshimiwa Jumaa Hamid wa Weso, tutambue uwepo wake pamoja na makamu mwenyekiti wa TPBRC Jacob Mbuna. And now I have the official result of the main event. Boxing fans, are you ready? Boxing fans, are you ready? Pambano lilikuwa kati ya Hassan Mwakinyo Champions one time kutokea red corner akiwakilisha Tanzania dhidi ya Stanley Eribo Edo Boy all the way from Benin City, Nigeria. Pambano lilikuwa la round 10, lakini katika round ya pili tumeshuhudia iliyotokea. And now the winner by knockout in second round, 1 minute from red corner, Hassan Champions, one time Mwakinyo. Yes, mtazamaji wa Azam TV, pambano ambalo umetoka kulishuhudia muda mchache uliopita, bondia Hassan Mwakinyo ametoka kupata ushindi wa TKO. Yes, mtazamaji wa Azam TV, usiku wa vitasa kutoka hapa Warehouse Masaki, ndivyo hivyo ameweza kukamilika Boxing on Boxing Day kwa Champions Hassan Mwakinyo kuweza kupata ushindi dhidi ya Edo Boy kutoka Nigeria. Hassan, ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuweza kumpiga mpinzani wako?
Haikuwa rahisi kwangu kuendelea kuweka discipline katika mazoezi na kuheshimu kila yangu ambayo naifanya kila siku mpaka inapofika. Haijalishi nitakuwa sipigani ndani ya miaka 3 5, lakini sijawahi kuacha mazoezi kwa sababu nilipokea kile ambacho naweza kukiendelea katika mwili. Natumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, natumia nafasi hii kushukuru washabiki wangu wote. Leo nimeona sio kitu nyingi sana kwenye boxing, nimeona maana kubwa. Namshukuru sana Mama Samia na nitumie nafasi hii pia kuomba serikali pamoja na Azam TV wafanye uwekezaji mkubwa kwenye boxing. Nimewadhulumu sana mashabiki zangu leo, wengi wamekuwa nje kwa sababu ya udogo wa nao wanatamani mapambano yaliyofuata yafanyike wao wanahitajika pale au kuangalia namna gani katika boxing ili iweze kukusanya wateja.
Licha ya kwamba umeshinda katika pambano hili, kwangu mimi niliyesimama karibu yako hapa naona ni kama unatetemeka, una hofu fulani. Ni kwa ajili ya kile kilichotokea au kwa nini hali iko hivyo?
Mara zote kwenye maisha yangu sijawahi kushangilia ushindi kwa